Tunapozama katika ulimwengu wa roho tunaweza tukayatambua mapepo, kwa sababu mapepo ni kitu ambacho ni kiupepo tu kinaingia ndani ya mtu. Kwa hivyo kana kwamba kuna shida imeishi katika mwili, hiyo ni pepo, na leo itambue kama pepo inaweza ikakuweka kansa, na hiyo kansa ikakuangamiza. Mama aliyewekwa mapepo, aliyekuwa na mapepo, alitumia mali kwa waganga na kwa wachawi, lakini hakupokea uponyaji. Hakupokea uponyaji. Na Yesu anapokuja kwake, anayaongelesha, anayaambia, enyi mapepo, mtaondokea huyu kwa sababu ninajua nyinyi ni mapepo. Alipoguza upinde wa nguo yake, maana mavazi ya Yesu yalikuwa na sauti na yalikuwa yamenenewa, akapokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyetokwa na damu akapokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyekuwa na mapepo yakaondoka kwa jina la Yesu. Hiyo mapepo ni spiriti ya kunena naye, tuiongeleshe leo.
Eh. Amen.
Hebu ona kile ambacho kitafanyika. Tuingie katika kitabu cha Mathayo 17, nipeleke hapo mstari wa 18.
Eh. Amen.
Hebu nifundishe hapo, kwa sababu nataka tuongee kama Yesu alivyoongea.
Eh. Eh.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nipeleke hapo kwa haraka. Mathayo.
Amen. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wake wa 18.
Yes, exactly.
Amen. Matthew chapter 17 verse number 18.
Yes.
Yesu akamkemea pepo,
Sikia, kwa sababu ni kitu ambacho alichokiona kipo ndani ya huyu mtu. Biblia inasema Yesu akakemea pepo,
naye akamtoka.
naye akamtoka.
Yule kijana akapona
Yule kijana akapona tangu saa ile.
tangu saa ile.
Sema amen.
Amen.
Ni kwa nini nimerudia neno hili? Kwa sababu nimeinena tena. Yesu alitoa sauti ya kukemea pepo, na nimeelewa nikaambiwa magonjwa mengine ni pepo ambazo zimejificha katika viungo vya miili yetu, na ninakemea hiyo pepo leo iondoke kwa jina la Yesu.
Eh. Amen.
Ile mtoto alikuwa amekaliwa na pepo miaka ambaye amekaa zaidi ya miaka 10, mtoto aongei, mtoto asemi na familia, lakini kwa leo muda wa masiku chache, hata mwezi ijaisha, mtoto anaongea na familia.
Eh. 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 Yes. Amen.
Ni kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni pepo, na nilipotambua pepo nikaiongelesha, nikaiambia pepo la kufunga koo, ondoka kwa jina la Yesu.
Eh. Amen. Eh. Amen.
Pepo la kufunga sauti, ondoka katika jina la Yesu.
Eh. Amen.
Pepo ikaondoka, mtoto akabaki mzima.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Hivyo magonjwa mengine ni pepo, na leo nataka tuyakemee kama pepo.
Eh. Amen.
Yesu alipoikemea ikamwondokea mtoto akawa mzima.
Eh. Amen.
Siukue mzima leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama usikuwe mzima leo kwa jina la Yesu, hiyo pepo iondoke.
Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Hata maongeo mengine si kawaida.
Eh.
Mtu anapoweza kuingiwa na maongeo yasiyo ya kawaida, anaweza akawa ni pepo, si yeye.
Eh. Mm.
Unaweza ukamchukia mtu katika maongeo, lakini kumbe si yeye, ni pepo aliyemkalia.
Eh.
Siukemee huyo pepo kwa jina la Yesu. Na naomba pepo aliyewakalia aondoke, pepo aliyekalia watu waondoke, matamko mapya yarudi kwao.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua tunaweza kaliwa na mapepo.
Eh.
Tunapoongea ni mapepo, tunapotembea ni mapepo, tunapokaa ni mapepo.
Eh.
Kila wakati surprise yako ni mapepo peke yake.
Mm.
Ziondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Naikemea leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu na tuendelee maandiko. Yesu akasema nini?
Eh.
Eh.
Mstari wa 19.
Ehe.
Kisha wale wanafunzi
Kisha wale wanafunzi
wakamwendea Yesu kwa faragha,
wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi
wakasema, "Mbona sisi hatukuweza kumtoa?"
hatukuweza kumtoa?
Mstari wa 20.
Nataka ujifahamu, hii pepo ilikuwa imetambua hawa watoto hawana kilo, hawana nguvu za kuondoa nini pepo. Ndio maana waliongea na pepo na ikakosa kuwatii.
Eh.
Inaweza kuwa una nguvu za kuongea na mapepo, lakini uko hapa kwa jina la Yesu leo Bwana akupatie nguvu.
Eh. Amen.
Leo Bwana akupatie nguvu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana nauliza, pepo ni nani? Mapepo ni nini? Kila siku ukiomba katika jina la Yesu nimekemea hiyo mapepo, na hujui hiyo pepo unakemea, hauioni, hauitambui, ndio maana haiondoki. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama ni sauti imepotea, mwambie pepo la kufunga sauti, ondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Pepo umenifunga tumbo, ondoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna pepo inajua mahali ambapo imekanyanga na hujaitaja. Niambie wewe umenikamata mkono nifanye kazi. Leo ondokea mkono wangu nifanye kazi.
Amen.
Akamo.
Amen.
Leo ndo kemea hiyo pepo.
Amen.
Kemea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee.
Amen. Mstari wa 20.
Akasema nini?
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu,
Yesu akawaambia, sikia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa, uende kule, nao utaondoka, wala haitakuwapo
kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa, uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno neno lisilowezekana kwenu.
neno lisilowezekana kwenu. Nimerudia ili kwa sababu hatuna imani. Na kuna mambo unahitaji uongee yatoke. Kuna mambo unapaswa kuhamisha, lakini kwa sababu ya ukosefu wa imani hayahami, bado yanazidi kufanya nini? Kukaa. Ni nini hiyo imefanya nirudie? Si leo ikuwe ni wewe uko hapa, kwa jina la Yesu hii iondoke.
Amen.
Si kuondokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Si hayo ya kuondokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema ya kuondokee.
Yaniondokee.
Sema tena.
Yaniondokee.
Sema tena.
Yaniondokee.
Sema tena.
Yaniondokee.
Sema tena.
Yaniondokee.
Hata huo uchungu unaishi uanze kuondoka sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa
Nikiwa ninaongea huo uchungu uanze kuhama sasa.
Yes.
Uanze kuhama sasa.
Yes.
Uanze kuhama sasa.
Yes.
Ninaomba upokee imani kwa jina la Yesu.
Amen.
Huu uchungu unaishi uanze kuhama sasa.
Amen.
Huu uchungu unaishi uanze kuhama sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uanze kuhama ndani ya mwili wako.
Amen.
Sielewi ni nani amefanya nitumie yeye, lakini Bwana kaninenee.
Yes.
Naomba uchungu muondokee.
Amen.
Aanze kuwa na imani sasa.
Amen.
Upokee imani kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Haleluya.
Amen.
Upokee imani kwa jina la Yesu.
Napokea.
Naishi kuna mtu ameishi katika kifungo na hiki kifungo leo kitaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitamuondokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo hii nguvu ya Mungu ipo katika haya madhabahu.
Mstari wa 21.
Eh.
Lakini namna hii
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali Na kufunga.
haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Sema amen.
Amen.
Kama ufungangi, anza kufunga leo.
Amen.
Kama uombangi, anza kuomba leo.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Kama ufungangi, anza kufunga
leo.
Jamani, hii haiwezekani kama haufungi. Haiwezekani kama hauombi. Haiwezekani kama hauombi. Kuwa na imani itakupeleka kwa maombi.
Amen.
Kuwa na imani itakuondolea mapepo.
Amen.
Maana shida zote ni mapepo. Yaondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo shida iondoke, ni pepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko karibu wote ulio naye kutajwa ukiwa kansa. Leo nimekataa hiyo, si kansa in Jesus name.
Amen.
Ah, come on. Yes. Hiyo si kansa in Jesus name.
Yes.
Hiyo nimeilaani Hiyo pepo iliyokukalia si kansa.
kwa jina la Yesu Kristo. Ishindwe.
Niseme si kansa.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nasema sio kansa.
Yes. Mamlaka na nguvu ninazo,
Yesu.
Kufanya lolote utakalo, nawe upo ndani yangu, nawe upo ndani yangu.
Yesu. Nasema tena, sio kansa.
Yes.
Sio kansa.
Yes.
Hiyo ni pepo itoke.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo ni pepo ikuachilie.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni pepo iachilie.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haiwezekani.
Yes.
Kama hautaomba na hautafunga.
Amen.
Anza kufunga leo.
Amen. Omba,
Anza maombi ya kufunga.
omba.
Ambia aliye karibu nawe, anzia maombi ya kufunga.
Anzia maombi ya kufunga.
Mwambie tena, anzia maombi ya kufunga.
Anzia maombi ya kufunga.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee.
Hey.
Eh.
Mstari wa 22.
Ehe.
Nao walipokuwa wakikaa Galilaya,
Walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu.
Hey,
Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu,
mwana wa Adamu anakwenda kutiwa kwa mikono ya watu, naye watamuua, na siku ya tatu Atafufuka.
nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo naomba kuitambua sauti hii.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipokuwa mwalimu wa watoto na mfunzaji wa neno la Bwana, Bwana alikuwa amempatia hekima ya kuona na ya kuelewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninaomba leo kwa jina la Yesu, Baba ninayemtumikia, anipee zaidi ya kuona.
Yes. Amen.
Come on.
Amen.
Leo nikiwa katika haya madhabahu, Baba nipatie kuona zaidi.
Yes.
Anipe kuona zaidi.
Yes.
Alipokuwa akiongea na wao, akaona anaenda kutiwa mikononi mwa watu, watamwangamiza na watamuua.
Nirudishie hapo, twende hapo.
Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wake wa 34.
Ndi hapo sasa.
Mark chapter 1 verse number 34.
Yes.
Akaponya wengi
Akaponya wengi
waliokuwa na maradhi mbalimbali,
waliyekuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi,
akatoa pepo wengi, wala hakuacha pepo kunena,
wala hakuacha pepo kunena, Kwa sababu walimjua.
kwa sababu walimjua.
Na ninaomba leo pepo watutambue katika jina la Yesu, watoke tu bila kuwanenea.
Amen. Amen.
Tusisumbuane na mapepo. Na ninaamini leo si siku ya kusumbuana na mapepo, bali ni kuambia mapepo ng'ooka, hapa si boma yako, na hapa si kwako, toka na uende kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Hey. Yes. Yes. Amen.
Come on.
Amen.
Kama kuna shida umeiona imekaa kwa maisha yako, nataka hiyo uiite pepo iondoke katika jina la Yesu.
Hey. Hey. Yes. Amen.
Sianze kukuondokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba iondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaponywa maradhi mengi na Bwana akawaponya, hata kama walimuona jinsi alivyo, lakini aliponena, wanapomtakia kifo, anasema nitashinda kifo, hata kama nitawekwa kaburini, baada ya siku 3 nitakuwa hai, nitafufuka, nitatembea
Yes. Yes. Hey. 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 Amen. Hey. Yes. Amen. Yes. Yes.
katika ulimwengu wa rohoni.
Amen.
Na ninaomba leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Haijalishi ni kifo cha aina gani, lakini Baba amesimama ajitukuze.
Amen. Hey.
Haijalishi ilikuwa challenge ya aina gani, but today Bwana ako hapa, anaweza akakutetea, anaweza akakurevive tena na ukasimama ukaendelea.
Hey. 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 Yes. Yes. Amen.
Haijalishi msalabani.
Yes.
Oh, haleluya.
Amen.
Haijalishi atawekwa tochi ya miiba, haijalishi atawekwa misumari miguu na mikono, lakini atashinda kifo.
Hey. Yes. Hey. Amen.
Ninaomba leo kwa
Hey.
haleluya.
Amen.
Ameshinda kifo msalabani, ameshinda kifo msalabani.
Amen. Amen.
Bwana akupee neema ya ushindi.
Amen.
Bwana akupatie neema.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Bwana akupatie neema.
Yes.
Bwana akupatie neema.
Yes.
Bwana akupatie neema ya ushindi kwa jina la Yesu.
Amen. Hey.
Salama, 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 naliita jina lako, nami niwe salama. Jesus. Hebu anza kunena na moyo, anza kunena na Mungu kimoyomoyo ukiwa hivyo. Kuna mtu ambaye anaishi, Bwana anataka kuangusha imani ndani yake, na kupitia hiyo imani utajazwa na nguvu zilizokuondokea katika jina la Yesu. Kuna nguvu ulikuwa nazo zikaondoka. Kuwa na imani, Bwana akurejeshie. Nasikia kuna mtu Mungu anataka kurejeshea nguvu zake za maombi. Alikuwa akiomba, alikuwa akijazwa, alikuwa akiomba, alikuwa akikemea yaondoka, lakini kwa hiyo imekuwa ni kafu haitoki. Bwana sema kunipitia urabashiki. Nena kimoyomoyo, anza kujinenea, anza kujinenea, anza kujinenea, anza kujinenea, anza kujinenea. Jipatie huo moyo, jipatie huo roho, jipatie kwa jina la Yesu, jipatie, jipatie tu, jipatie tu kwa jina la Yesu. Bwana, ninapokutazama naomba utende Bwana, naomba ufanye Mungu wa mbinguni, naomba neema yako Yesu, naomba uwepo wako Mungu wa mbinguni. Shaka kotreke bosaka ribo shoko riba uso uso uso. Ondoa hiyo pepo, ondoa hiyo pepo Bwana, ondoa hiyo pepo, ondoa hiyo pepo ndani yako, ondoa hiyo pepo imefunga, ondoa pepo uliyefunga tumbo, ondoka, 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 ondoka,
Yes. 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 Ndio. Ndio, kwa jina la Yesu. Kwa jina.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa hiyo roho iondoke, hiyo roho iondoke. Ulikuwa umewekewa siku ya kifo, na naibaki hiyo kifo iende kwa waliokiweka, walionena kifo.
Yes.
Iende Waliopanga kukuharibu na wakakuanzia kukuharibu, hayo walioyafanya yaanze kuwarejea, yaanze kuwarejea.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina kuu la Yesu Kwa jina kuu la Yesu Kwa jina kuu la Yesu Yes.
Maana wewe si wa wewe ni wa kuishi. Wewe ni wa kuishi.
Yes.
Wewe ni wa kuishi.
Yes.
Wewe ni wa kuishi.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu. Weka mikono yako pamoja, umpatie Bwana sadaka yako.
Glory to Jesus.
Mpatie Bwana sadaka
Thank you, Jesus.
Sadaka makofi vizuri.
Thank you, Jesus.
Nirudishe kidogo, nipeleke katika kitabu cha Luka, Luka 4 mstari wa 33. Nataka kumalizia na hiyo.
Amen. Luka Mtakatifu sura ya 4.
33.
Samahani. Luka Mtakatifu sura ya 33.
4:33.
Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 33. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu. Mstari wa
Alikuwa wapi? Alikuwa wapi?
Sinagogi.
Eh?
Sinagogi.
Huyo mtu alikuwa wapi?
Sinagogi.
Alikuwa kwa?
Sinagogi.
Haleluya.
Amen.
Huyo mtu alikuwa wapi?
Sinagogi.
So, kanisani tunaweza kaa na mtu ako na mapepo, ndio?
Ndio.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Ah, tunaweza kaa na watu walio na Eh?
mapepo.
Ongea vizuri, na watu walio na Sijaondoke kwa jina la Yesu.
mapepo. Amen.
Unajua tunaweza kaa na watu lakini wako na roho ya nini?
Mapepo.
Sijaondoke.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Na ndani ya sinagogi, mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu.
Na ndani ya sinagogi na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, Akalia kwa sauti kuu.
Mstari wa 34.
Ndiyo.
Akisema, acha, tuna nini nawe?
Akisema, acha, Tuna nini nawe?
Yesu wa Nazareti.
Yesu wa Nazareti.
Samahani, Yesu wa Nazareti.
Yesu wa Nazareti. Walikuwa Sikia, au mapepo yalikuwa yanamjua ama hayako yanamjua?
Umekuja. Yalikuwa yanamjua.
Haleluya.
Amen.
So unaweza kaa na watu walio na mapepo na mapepo yako na uweza wa kukutambua. Ah, sema amen.
Amen.
Leo naomba hayo mapepo tuyatambue yaondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Si mapepo yatoke.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna roho ya kimapepo. Na hata inaweza kaa katika kanisa. Inaweza kaa hata kwa nyumba yako. Inaweza ambukizwa hata watoto wako. Na haitakusikia hata ukiongea. Maana ni roho na ni pepo. Akiongea tu unasikia ni mtu wa kawaida, lakini sio ukawaida uko ndani yake, ako na nini? Na pepo. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na sio ukakutana na mtu na atoe ushuhuda mzuri, na usipomsikia lugha yake na sauti yake na usemi wake, atakuwa anatumia sauti za kimapepo, lakini hautaelewa. Ndio maana mtachanganywa na mtu, Bwana asifiwe. Na wewe unasema, badala ya usikie uwe makini sana wa masikio, unasemanga amen. Na hakusema Bwana asifiwe, lakini amesema Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona, kwa nini asifiwe huyu Yesu? Kwa nini? Haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini huyu Yesu asifiwe? Mbona huyu Yesu asifiwe? Haleluya.
Amen.
Na wewe utasemanga amen. Akwambie nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini kumbuka jina iliyoanza si wokovu bali ni nena ni mbona huyu Yesu afanye nini?
Asifiwe.
Watu walio na mapepo na watakuchanganya na atakuambukiza.
Hiyo pepo na hiyo pepo itakukalia. Inapokukalia, maongeo yako kila siku ni mapepo. Sianze kuondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sianze kuondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ambia aliye karibu na tambua sauti ya mapepo.
Tambua sauti ya mapepo.
Amwambie tu, mwambie.
Tambua sauti ya mapepo.
Simsalimie tu hata kana kwamba uko karibu na msalimie tu. Mwambie tambua sauti ya mapepo.
Tambua sauti ya mapepo.
Haleluya. Mwambie tambua sauti ya mapepo. Simwambie vizuri. Tambua sauti ya, tambua sauti. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna mwaliko, lakini ujue wakati tu utafika, kuna watu waliye na roho ya kimapepo na itaongea. Eti kuna roho ya kimapepo, na ninashukuru Mungu nilibeba mtu aliye na roho ya kimapepo. Aliposikia wimbo wa maombi akaniuliza kitu, nami nikamjibu kwa andiko na nikamwambia na imeandikwa. Akashtuka akaniambia, tafadhali naweza simama niende haja ndogo? Na nimetoka naye town kufika Marere pale juu karibu angalie Mumoi, hizo nyimbo zikamchoma, akasimama akauliza kitu, na kenye aliongea nilitambua ni pepo inaongea, na nilipotambua pepo nikajibu na maandiko, na nilipomjibu na maandiko akaniuliza, unaweza ukasimama nikajisaidia? Nikamwambia ndio naweza. Nikaweka gari kando, nikidhani atajisaidia arudi kwa gari, alianza kurudi njia ametoka. Na nilipomuuliza ala, hatuendi, alinifanyia kwa mkono hivyo, enda salama. Na mimi nikaanza tu kuondoka na nikajiendea, nikamwacha. Sikuuliza pesa niliyembeba kutoka tauni mpaka mahali tumefika. Nilisema na Mungu umeniokoa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jameni, kuna watu wanatembea na lugha ya kimapepo. Siku ingine nikabeba Waislamu wawili, wakaniambia tafadhali, toa hizo nyimbo, toa hizo nyimbo, toa hizo nyimbo, na kama uko na zetu tuwekee. Nikawaambia zenu mtaimba kwa mdomo, zangu nitaimba kwa redio. Haleluya.
Amen.
Na kama umekubali ni wabebe, mtakubali kuimba nyimbo ambazo ninaimba, maana mimi ni mwimbaji wa hizo nyimbo. Sasa tukakuja na wao wamechomeka mpaka tukafika town kutoka Ruiru, waliletwa na gari ya kifahari wakawekwa pale, ikawa hiyo gari haiwafikii town. Nikaambiwa nibebe hao peke yao, nisiweke mtu mwingine kwa gari. Nikawaitisha 2,000 kama sitabeba mwingine, na wakanipa kwa haraka sana, nami nikaondoka. Lakini nyimbo zikakuja zimewachoma, zimewaakisha mpaka town, maana niliwaambia hizo sitoe, hiyo ni vyakula vyangu vya kiroho. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyo mtu kenye kilikuwa kinazungumza ndani ni Mungu au ni pepo?
Pepo.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu au ni pepo? Unapoongea na mtu tambua kwanza ni nini inaongea ndani yake.
Amen.
Na naomba Mungu awapatie hiyo neema leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Tambua unapoongea na mtu tambua kenye kiko ndani katika jina la Yesu.
Amen.
Na naomba Roho akambua kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyo Roho ajae ndani yenu.
Amen.
Huyo Roho awakamate kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo roho ingie ndani yenu, maana tutabebwa na watu tusiowajua. Ningekuwa mwepesi ningezima haraka, eh? Ningezima haraka, lakini kwa sababu ninajua ninaye Roho anayeniongoza, anayesimama pamoja na huyu Roho akanipa neema.
Amen.
Siku ile nikatoka na gari mbio mbio, spidi ya 120. Hii wiki imepita, spidi ya 120 ng'aa, ndio hiyo kutoka Chuka, nikateremka hiyo miteremko yote nidhi kupanda kufika Kobo, mguu ikaniambia ninaweza ng'oka, Nikaiambia, oh, umeng'oka wakati umemaliza safari refu, hapa ni karibu sana. Haleluya.
Amen.
Sikia nikuambie, wacha nikuambie, vitu zingine si kawaida, si kuchukulia hilo jambo likiwa la kawaida. Maana kuna watu pia nilikataa kubeba kwa barabara na nikawatambua, nikasema hawa na siwabebi. Unapotembea Mungu akupe neema, usikuwe mpenda pesa sana.
Amen.
Usikuwe na tamaa ya pesa. Hata kuna pesa zinaweza kuja na uachilie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna pesa inaweza kuja na uachilie, ukose kuichukua. Kuna shida ya pesa lakini zimekuja, ukaelewa hizi hazitokani na Mungu, hizi kuna mapepo, kuna roho ambayo inazungumza. Achana nazo na utabarikiwa kwa njia nyingine in Jesus name.
Amen.
Sinaomba Mungu awape hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Sinaomba hiyo neema iwaangukie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu awapatie imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awapatie imani.
Amen.
Wow. Mungu awapatie imani. Malizia, malizia huo mstari tuombe.
Amen.
Malizia.
Umekuja kutuangamiza na kujua nani Mtakatifu wa Mungu.
Na kujua. Ndio.
Mstari wa 35. Yesu akamkemea akisema, funga kinywa, mtoke.
Yesu akamkemea akisema, funga kinywa, Mtoke.
Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka, asimdhuru neno.
Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka, Asimudhuru neno.
Mstari wa 36.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hakumwacha amesimama, alifanya kwanza nini? Alimwangusha. So unapokemea pepo bado kuna vita. Inaweza kupiga chenga ukae chini. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unang'ang'ana na pepo na hiyo pepo bado inaweza ikakufanya nini?
Kukuangusha.
Si ilimwangusha? Eh? Ilimwangusha. Sema amen. Pepo ilifanya nini? Ilifanya nini? Ilimuweka ta, ikaweka chini. Lakini hakumuumiza. Hakuumia kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake na tayari Mungu alikuwa amemshikilia. Kwa hivyo hiyo pepo ikabidi itoke, maana ilikuta mahali ambapo ipo si mahali kwake. Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus. Glory to Jesus.
Naomba tusimame, simama kwa miguu yako.